Swala kubwa ninalopenda kuzungumza ni napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi alizonazo kwamba umeme ufike maeneo yote. Kimsingi shule ukiangalia kwa maeneo ya kijijini, lakini juhudi zake zimesababisha umeme ufike maeneo kama haya. Mimi napenda kumshukuru sana na nafikiri mmoja alionao kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wote, hususan Watanzania wa vijijini. Tunamshukuru sana, tunamtakia kila la heri, Mungu ampe maisha marefu. Shule hii tumekuwa tukitumia mwanga wa sola tangu mwaka 2018. Sola zenyewe sio kubwa, ni sola ndogo tu ambazo zinategemea nishati ya jua. Lakini wakati ambapo hakuna jua hatuwezi kupata mwanga wa kutosha. Mara nyingi mwanga tunaopata kuanzia labda saa 1 mpaka saa 2:30. Kwa mantiki hiyo sasa wanafunzi wanasoma kwa muda mfupi. Kwa hiyo hawapati muda mzuri wa kufanya maandalizi ya masomo ya usiku, na kwa mantiki hii inaathiri hata ufaulu wa wanafunzi. Sasa swala tukipata umeme huu tunategemea kupata mabadiliko makubwa sana katika nyanja mbalimbali. Kwanza, nyanja ya kitaaluma. Watoto watakuwa na muda mzuri wa kujisomea. Tuna utaratibu wa watoto wanaoishi hapa kuamka saa 10, saa 11 kwa ajili ya maandalizi ya alfajiri. Lakini sola inapokosa mwanga, jua lisipopatikana, watoto hawawezi kuamka asubuhi kwa ajili ya kujiandaa. Wataamka saa 1 asubuhi, wanajiandaa, wanaingia darasani, hawezi kuamka usiku kwa ajili ya maandalizi. Lakini pia tunategemea swala la taaluma, ufaulu lazima ubadilike.
Nashukuru uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea umeme huu wa REA, kwa sababu kabla hatujapata umeme huu tulikuwa tunapata changamoto mbalimbali katika kujisomea, ambapo ilikuwa inasababisha wanafunzi kushuka kitaaluma. Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata mojawapo ilikuwa ni kwamba tulikuwa hatujisomei kwa muda mwafaka, kwa sababu kulikuwa hamna umeme wa kutosha kufika masaa ambayo yalikuwa yanaruhusu katika kujisomea. Ilivyokuwa inafika kipindi cha masika, ilikuwa inafika muda mwanga unakuwa hafifu, kwa hiyo ilikuwa inatulazimu kuacha kusoma na kwenda kulala kabla ya kujisomea kwa wakati. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tulikutana nayo katika masomo kabla ya umeme huu. Lakini pia changamoto nyingine kama nilivyotangulia kusema kwamba ufaulu ulikuwa wa chini, lakini tunashukuru kwa kuwa umeme huu umekuja, tunaamini kuwa changamoto hiyo sasa imeisha. Wanafunzi tutakuwa huru kujisomea kwa muda mwafaka, tutapata pia ufaulu mzuri, tuna hakika kwa sababu tuna walimu wa kutosha. Lakini pia tutakuwa tunapata hata muda wa kuelekezwa na walimu muda wa usiku, kama kutakuwa kuna nafasi ya mwalimu ambaye yuko tayari, ambayo inasaidia sana. Ilikuwa hata ikitusaidia kipindi cha nyuma, mwalimu kama kumepatikana mwanga wa kutosha, mwalimu anakuja muda usiku anatuelekeza. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia umeme huu ulivyokuja katika shule yetu hii, tutaweza kuongeza ufaulu wetu, lakini pia kwa taifa zima.
Upatikanaji wa umeme, kabla upatikanaji wa umeme tulikuwa tuna changamoto kwamba ulinzi haukuwa ni wa kutosha, yaani usalama ulikuwa ni hafifu. Ulikuwa unakabiliwa na changamoto kwamba kwa sababu kulikuwa na giza, ulikuwa hauna uwezo wa kutoka darasa moja kuelekea darasa jingine kwa sababu ya giza. Hivyo basi kutokana na kupatikana kwa umeme huu, sasa hivi ulinzi ni wa kutosha, usalama upo, una uwezo wa kutoka chumba fulani kuingia chumba kingine kwa ajili ya kujisomea. Kwa hiyo basi kutokana na upatikanaji huo, naamini kwamba kwa upande wa ufaulu, kiwango cha ufaulu kitaongezeka sana tena sana kwa sababu ya upatikanaji wa umeme huo.